Kama hujaona hizo video za Bishop Ben Kiengei ule wa JCM, haki ya Mungu usiende kuwatch. Nimeziona pale Telegram, nimechafuka roho, nimeshangaa kwani huyu ni nani? Na ndivyo tulikuwa tumedhania huyo ndiyo Yesu. Haki ya Ngai. Watu wangu, nataka unisikize na unisikize vizuri. Umekuwa ukijiuliza mbona hii town kunanuka sewage ovyo ovyo? Kumbe wasee wa sim 2 wamejaa pale bypass. Ah, ni mbaya. Hiyo ni information ambayo bishop wenu hakuwa anataka wananchi wajue. Pia tumeweza kufichuliwa siri because Bishop Ben ameongea vibaya after zile video niliweza kuwekelea hapa ameongea mbaya, akasema Gen Z wakati walienda kwa kina Karuma Boy, isipokuwa tu kupiga kelele na mavuvuzela kila mahali, hawakutoa kitu hata hawakusaidia Karuma Boy. Nikakaa hivi nikajiuliza, na hiyo pesa inatengeneza huko kwa kina Karuma Boy, pesa ambayo wana Gen Z waliungana in millions. By the way, do you know, wakati tulikuwa tumeenda kwa kina Karuma Boy, kuna wasee wawili wa nduthi walikufanga, lakini walikufa wakitoka kusaidia place fulani, alafu wakiwa kwa kaburi yao, wakati wanajigeuza wakiwa kwa kaburi, wanasikia ala, ati mnasema kwa kina Karuma Boy hatukwenda kusaidia? Kwani hiyo pesa inatengeneza hiyo nyumba ya kina Karuma, hiyo do ilitokanga wapi? Mtu usiende kwa Kasongo alafu upatiwe mamilioni kadhaa, alafu ukuje udhanie utatukunia huku. Hata kaa yeye ni bishop, ukitukunia sisi tutakuharia. We do not care. We do not care. Hiyo lazima nirudie hapa. Alafu hii kununua mabloggers unawarushia thao 10, alafu unawarushia pesa ya pombe na godofia, ukidhania watageuka the one term movement. Hai, hiyo umejidanganya. Si nimeona umejaribu kununua Bote. Saa hii Bote hata ameamuka amesema wewe kwenda, wewe ni bishop wa takataka. Kama Bote Njogu amesimama akajitoa muhanga akasema mimi sifuati huyo jamaa wa bypass, simfuati because hata yeye anataka ninuke sewage hii town. Mambo ya sim 2 tulikataa, tukasema if it is not sim 1 it is not sim 2, it will not happen. Githaiga wa chai mwenyewe akatokelezea akasema huyu Gathee anajua kutumia watu vibaya. Yaani wakiwa pale kwa church unaweza dhania hawa ni Bible huanga wanasomeshwa, kumbe anawafunza katiba ya mapoko, jinsi ambayo ya kukula mapoko na kukaakaa kutapatapa ovyo ovyo. Watu wangu, Baby Top Wakirumba isipokuwa ni venye aliambiwa anyamaze na Wangũnjiri, kuna information ambayo angeachilia ingechoma nchi, but mi nitawapatia kidogo kidogo hadi tufike Singapore. Lakini nimesikia mmesema Singapore hatufiki. It's okay. Wacha tuende Canaan basi. Kama Singapore hatuendi, wacha tuende Canaan. I think hata njia ya Canaan ni fupi kuliko ya Singapore. Kitu ingine, na hii lazima nisemee hapa. Bishop Ben, umekosea sana kusema ati uliokota Wamwangi huko kwa barabara. Everyone knows. Hata the former governor of Kiambu, that is Ferdinand Waititu, alikuwa pale. In fact, mlikuwa mnapiga story hapo kwa barabara. Wakati Waititu alikuwa nakuuliza, Bishop unaendanga na nduthi? Ndio sasa hiyo wiki ingine Waititu akashikwa, akapelekwa Kamiti. You remember that particular day? Wamwangi alikuwa hapo anagojea gari za kwenda kwao, wakati aliona Bishop Ben. Alafu saa Kururia TV wakakuja wakaanza kumhoji, wakamuuliza ati unasema aje Wamwangi, ati umefurahi? Saa hiyo alikuwa, wacha nitafute hiyo video. You know, saa zingine mnasema mi ni mchawi wa internet, sijui na waroga na information. Angalia.
Sure kabisa, sure 100%. 101.1%.
Si unaona?
Wamwangi alikuwa kutoka kuuzia watu wa masora. So huyo mama amekaa pale, alafu wewe unakuja unatuambia ulimuokota. In fact, kama naweza kumbuka, Wamwangi alikuwa amejenga nyumba ya mawe smart, very smart. Wewe chenye ulienda kupeleka huko ni kuku ambazo zilikuwa zimegonjeka kaswende na ugonjwa wa kwenda na mguu mmoja, yaani zilikuwanga one leg, one leg, ni kama zilikuwa zimepigwa marisasi wakati wa maandamano, one leg, one leg, alafu hazikuwa na manyoya hii side moja, yaani zilikuwa hizo hata si kaa kuku, sijui ni combination ya mwewe na bata kiengei ama I don't, mi sielewi, ndo nyinyi hawa.
Rũcinĩ.
Rũcinĩ na ndakuona gũkũ mĩtambo-inĩ. Ngai, nĩ mwathani aro. No nĩ ũrutaga wĩra mũthaka mũno.
Thank you.
Na kũhe andũ mĩtu na marigũ.
Ima. Kauma kũ?
Nyuma kwendia tawa nĩ kũhacũra hacũra.
Tawa? Tawa waki?
Wa Sun King.
Oh, Sun King.
Mumesikia? Alikuwa kuuza mataa ya sola, alafu akarudi na maufagio akiwa amebebea. Hey, my guy. Na unasikia anasema mi kazi yangu ni kuhustle. Watu wangu, mlisikianga ukiambiwa na Mkikuyu ana hustle, uenda ukute mansion ambayo amejenga kwake, alafu venye amejipanga, ai, hata wewe utastuka, utakuja kujiambia na huyu si aliniambia ni hustler. Wewe ulikuwa unadhania hustler anaishi ghetto, si ni hivyo? Unakumbuka hii date ilikuwa lini? Wacha niwakumbushe. Wakati walipatana na Wamwangi ilikuwa February tarehe 8 2025. Kama hivi kaa sio date nimekosea. Siwezi kosea date. Hii ni tarehe 8 mwezi wa pili 2025. That's it. Information mko nayo ama hamuko nayo? From there, maisha ya Wamwangi imekuwa kuzungushwa online. Anatengenezea wengine pesa, yeye anabaki anaambiwa si nilikuwekea posho mill. Posho mill ni githeri ile ya Dithoro. Hiyo ndio aliwekea. Alafu sasa Bishop anataka kunyamazisha kila mtu. Hapo Bishop hukufanya poa, ati ulimuokotanisha. Wewe kwenda wewe. Kwenda huko. I have to say it. Na mi kwanza nita raise voice, niongee na nguvu yangu yote. And hakuna place, hakuna kitu utafanya, hakuna place utanipeleka because mimi chenye imekuja, nimekuja nikasema ukweli, ukweli ambao inakuuma because ni information huku anataka ijulikane. Mimi kutokelezea nikasema kanisa lako ni la sim tu. Si mimi nimesema, si niliona kwa comment fulani ambayo Baby Top hata yeye alicomment akasema, ngoja si wacha niwasomee hiyo comment venye iko. You know, saa zingine ni vizuri ukiongea unajua ni nini unatupatia, ile information uko nayo ulitoa wapi. Jana nilikuwa nimepost, nataka kuonyesha that particular comment. Si iko hapa, iko here, iko here, iko here. So tulieni, tulieni niwaonyeshe watu wa sim2 kwanza, ndo hiyo. Hiyo comment ukiangalia vizuri, nani amecomment? Muthoni aka Baby Top amesema Wakenya, bypass sio kanisa, ni mapoko wamejaa pale wa sim2 na siogopi tena, gui ishi. Hadi mkaitwa hapo wa Mutina dakika ya mwisho. Enyewe mambo ni mbaya hii town. Na uliambiwa usikosane na kila mtu hii town. Angalia ni nani munaweza pimana na yeye nguvu hapa online, because online inakuanga kupakana matope hadi mwisho. Mwenye ana dedi wacha adedi, tutasolve hiyo kesi tufikifika wapi? Huko mbele. Sasa information iko hapa, the word imetembea Kenya mzima, kila mtu ameona. Na sasa mi hata mi najiuliza, guy, you mean ilikuwa mbaya to this extent? Na mbona sikuwa nimenote hivi kama my information ni mbaya to this extent? Mbona tusiambiane ukweli mapema mapema? Nikaingia comment section nikaona Kate Mashua amasema mwenye alikuchokoza akifanya vizuri alifanya vizuri because utatoboa siri za hiyo kanisa yote Bonoko. Mwingine akasema guy, huyu ni yule dem ambaye alidonate microphone kwa hiyo kanisa ya JCM. Wacha niwaambie, Wakirumba aliendanga akanunua microphone multi-purpose ambayo inakuanga na noise cancellation, the best sound in the industry, inatokanga 200,000, 200,000 kama microphone kamoja. Akakuja akapatia Kiengei. It was such a nice jubilation. JCM hiyo siku walidance karibu marida ziohoke alafu zianze kuteremka. Yani ilikuwa mbaya to that extent. But kuna kitu ambayo ilifichwa ama ilifichuliwa that Baby Top amepeana gift nyingi, si unga, sio nini, amepeana pale JCM. In fact, majuzi wakati ulikuwa unasema Kiengei ni msaliti, wao walikuwa wananyamaza, wanasema nyinyi kwendeni huko. Kwanza hiyo timu ya sijui Baby Top mlitukataa, mkasema ah, nyinyi kazi yenu na Shiro wa Oakland inakuanga tu kupiga makelele, haina sense. But saa hii ndio mumefunguka macho because Baby Top amekuja akawaambia, you know what guys, chenye mmekuwa mkiambiwa ni ukweli. Sasa mnataka kuambiwa aje? Make sure umesubscribe because episode ingine naangusha hapa inaenda kuchoma nchi. Natoboa siri. Si mnajuanga mimi sichezangi.